Kufanya usajili kuingiza watu kwenye timu, watu walisikika wakisema Clement anakwenda kupotea, lakini bado Gamondi anaenda kumwamini na kumpa nafasi ya kuweza kucheza. Tumemwona kwenye mechi hizi zote tatu za pre-season. Hiyo inatupa ujumbe kwamba ana kitu cha ziada ambacho Gamondi anakitazama kwake.
Yeah, kocha ana confidence kubwa sana kwake na hiyo imethibitishwa na vile ambavyo amekuwa akimpa nafasi kila wakati. Opinions ya mashabiki always iko pale, si ndio? Lakini anayejua anataka nini kwa mchezaji ni kocha mwenyewe. Na so far mimi naweza nikasema kwamba mashabiki wanapaswa kukubaliana na kile ambacho kinaendelea kwenye timu yao. Umeelewa? Au wanapaswa kubadilisha mtazamo wao, au wanapaswa kubadilisha kioo chao ambacho wanamtazama Clement Mzize. Shida kubwa ambayo nimeona kwa mashabiki ni kwamba wanakoleza wino sana kwenye kitu ambacho Mzize hawezi kufanya. Mimi niliwashauri kwamba sasa waanze kukoleza wino kwenye kile ambacho Mzize anaweza kufanya bora zaidi, si ndio? Kwa sababu eneo ambalo mara nyingi wamekuwa wakilizungumza kama ni madhaifu ya Clement Mzize ni kwenye finishing.
Ndio. Kama Kibu tu.
Sawa? Yes, kwamba ni kweli he's not clinical finisher. Unaelewa? Ingawa goli lake alilofunga jana linaweza pia kukueleza story nyingine. Umeelewa? Pasi nzuri, golikipa kaja aka mpira ukaja kwenye wavu.
Kaja kwenye kamba.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini nafikiri kwa Miguel Gamondi, Mzize kwanza akiwa na mpira, sawa, anampa Gamondi faida nyingi sana kiufundi, kwa sababu Mzize ni wanasema ni two footed. Kwa jina la wataalamu wanamuita, wanasema ni ambidextrous.
Ambidextrous.
Umeelewa? Mchezaji ambaye yuko comfortable na mpira kwenye miguu yake yote miwili. Clement Mzize ana dribble na miguu yote miwili bila shida yoyote. Kwenye kosa ya Young Africans hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akafanya hiki ambacho anakifanya Clement Mzize.
Oruma, hivi anachokifanya Clement Mzize ni kudribble ama kukimbia na mpira?
Sasa
Ndio dribble sasa.
Kuna anafanya vyote.
anafanya vyote. Ana uwezo wa kukimbia na mpira, ana uwezo wa kudribble.
Na okay.
Sawa, ile close distance na mpira. Mzize vyote anaweza akavifanya. So ukiwa ni beki wa timu pinzani, always ni ngumu kuweza kumkabili mchezaji ambaye he is comfortable. Yaani kulia anaweza kudribble, kushoto pia anaweza akadribble. Lakini mkongwe pale mwanzo hapa alikuwa ameongezea kitu kingine kwamba work rate ya Clement the moment timu ikiwa haina mpira. So umeelewa? So watu kama kina Chama Clatous nafikiri watafanya kazi kubwa sana, kwa sababu hivi vyote ambavyo tunavitaja kwa Clement, Chama Clatous hawezi kufanya, na kwa bahati mbaya kwenye Yanga ambavyo wanacheza bila mpira, sawa, zile dakika chache, sekunde chache ambazo wanazitumia kurejesha mpira kwenye himaya yao, pengine ili Chama aweze kucheza vizuri labda acheze nafasi ya Stefan Aziz Ki.
Ndio. Wewe unataka kusema kwamba Chama anaweza kuwa kama Mkude msimu uliopita kwenye kikosi cha Yanga msimu huu?
Possibly mechi hii ameingia dakika 76 77. So unaelewa? 76 77. Clement dakika 65 za mwanzo alianza kama winga kulia. Akacheza dakika 10 kama mshambuliaji wa kati baada ya kutoka Prince Dube. Sasa huyu ni mchezaji ambaye wachezaji wengine lazima mtafute nafasi za kucheza. Nafikiri Clement nafasi yake iko pale.
Cha muimba huyu, cha muimba sana huyu.
Sawa.
Bado tupo mwana michezo na wachambuzi umeweza kuwasikia na bado tuna mengine mengi.